Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi.
Niambie mume wangu.
Eh,
Vipi?
safi.
Za hapa?
Fresh. Habari za huko?
Mzima. Nzuri tu.
Kwema?
Kwema.
Oh my God.
Unasalimiwa sana na shangazi.
Eh.
Anasema amekumisi misi hatari.
Vipi lakini mgonjwa anaendeleaje?
Kawaka huyu.
Kwa nini?
Nakwambia povu limemtoka mwanamke. Mwanamke anaongea yule.
Ah.
Si kwa sababu hujaenda kumuona.
Ah.
Mume wako hanipendi, ndio maana hajaja maneno kibao nakwambia.
Unajua vile kazi ilivyokuwa nyingi.
Najua mume wangu, ndio maana nikakutetea. Nikampoza, kwa hiyo akawa mpole.
Ah, basi swala zuri. Swala zuri sana. Na pia nashukuru. Na najua sababu unanipenda.
Nakupenda mume wangu.
Yaani huwezi kusikia kama nasoma vibaya na wewe upo. Itakuwa sio kitu kizuri.
Niambie lakini vipi hapa?
Ah, fresh.
Uko poa?
Karibu, karibu sana.
Kanipa nakwambia machungwa, mpelekee mume wako akale.
Eh?
Akatoa machungwa nakwambia.
Se, basi wewe weka. Wewe kinachotakiwa leo, mengine kile kuna friji, mengine pia jikoni ukayaandae. Tuweze kulala.
Kwa ngakumenyea sasa hivi.
Hapana, pumzika kwanza. Sio kwanza umefika. Nenda kaoge, pumzika. Au sio? Alafu pia ujiandae leo.
Nini?
Ah, unajua bwana. Nataka nije kuogesha leo.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. KUNGWI huyo, kungwi huyo, KUNGWI DUME kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo. Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. KUNGWI huyo, kungwi huyo.
Ndugu yangu bwana, nilikuwa sijakupa mrejesho. Mimi kiukweli Rashmi kweli nilimpata, kama unavyojua kila kitu nilikipata, Unafahamu tena mambo fulani ile fresh nini. Lakini changamoto inakuja kwamba Rashmi hayuko tayari kunizalia mtoto. Yaani hayuko tayari kabisa. Yaani amenichana makavu kweupe, maandishi meusi. Sasa hii hali inaniumiza kichwa sana. Nashindwa kuelewa nifanye nini. Na ukizingatia mimi binafsi ninachokihitaji ni mtoto tu, sio masuala ya ndoa. Lakini yeye ameng'ang'ania swala kwamba mimi ili niwe na yeye ni lazima niende kwao, nitoe mahali, nimtoe sijui nini, nimuoe, alafu ndo anizalie. Sasa maisha yenyewe yako wapi ndugu yangu ya kwanza kutafuta jakamoyo ya kwanza kulea ndoa, watoto? Ni bora tu nipate mtoto basi. Sasa sijui nifanyeje.
Nasikia Bwana Morris ndugu yangu. Kwanza huyo mwanamke nilijua tu hatuweza kukufaa katika maisha yako. Kwa maana huyo ni sawasawa na ngano. Nikisema ngano namaanisha yupo kote kote. Yupo kwenye mandazi, yupo kwenye chapati. Yaani haeleweki, ni kigeugeu. Unajua usipate tabu sana ya kuuliza kwa nini amekufa, tumzike vipi, kafa na ugonjwa gani? Mwacheni. Kafa na ngoma, ni maradhi yake. Sawa bwana. Nimekutafutia binti ambaye atakufaa katika maisha yako. Na naamini utamfaa.
Wache we.
Utapendezana naye na mtaendana kabisa. Ni binti mmoja hivi ambaye mwerevu, binti mzuri. Ukimwona anavutia. Lakini kama mjinga mjinga hivi. Ni binti ambaye ana akili sana. Atakufaa katika maisha yako.
Unajua ndugu yangu wewe, hali mimi sikupingi. Kwa hiyo sikupingi. Hem, niambie kwanza huyo mwanamke wenyewe ni nani?
Bwana, binti huyo anatokea bondeni hapo maeneo kwa Mama Ashura. Kwa Mama Ashura pale. Kwa Mama Ashura kwa nyuma pale.
Hapa kwa Mzee Mbonde.
Ehe, kwa Mzee Mbonde pale pale sasa kwa nyuma kidogo.
Mwanangu mimi si unanielewa. Sasa usichokijua ni kitu kimoja ndugu yangu. Mariamu mimi niliwahi kumtongoza. Niliwahi kumtongoza alafu ikawa fresh tu. Ila alinipa majibu kwamba nimpe muda. Ila tangia alivyoniambia nimpe muda, mimi tena nikakutana na Rashmi. Kwa hiyo nikawa nimempotezea. Sasa wazo lako ni zuri. Unajua Mariamu ni binti fulani hivi mzuri, mweupe, ana kasura kazuri hivi fulani hivi amazing. Umeshanielewa vizuri? Kweli yule binti ananifaa. Sasa nafanyeje? Atanielewa kweli?
Bwana Morris ndugu yangu, mimi nimeshamaliza kila kitu. Nimeshaanza kuchombeza chombeza kwa yule binti. Naamini lazima akuelewe na utafanikisha katika malengo yako. Yule lazima awe mke wako.
Kupingi.
Utafanikisha malengo yako, utazaa naye mtoto, maisha yenu yataenda kabisa, really utafurahi.
No.
Niamini mimi ndugu yangu.
Mimi nakuamini kwenye idara hizo tu waga ushindwi.
Hakuna kinachoharibika.
Sikupingi mwanangu.
Mwenzako yuko wapi?
Yupo chumbani amepumzika.
Anataka kuja kula?
Hapana. Ila amechoka sana.
Amechoka? Hajapenda mimi nilivyoingia jikoni kupika.
Hapana shangazi. Unajua ulikuwa kazini. Sasa huenda kazi zimemchosha, kwa hiyo ameamua kupumzika.
Kazi hiyo sio kuwa na furaha na mimi. Eh? Au labda humu ndani nimekuja kumaliza chakula chenu?
Sio hivyo.
Haunchangamkii mpaka nimgongee mimi kumsalimia.
Kweli? Mimi mkubwa najua. Sasa kitu gani kinachomsumbua ndani ya moyo wake? Mnaninyima hata amani hata mimi. Najuta hata kusema kwamba je niwatembelee mwanangu.
Sijajua kazini kitu gani anachokutana nacho. Ila acha mimi nikazungumze naye.
Haya basi ngoja mimi nile.
Wewe endelea kula.
Haya asante. Hii kubwa.
Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila kama nisiposema asante Mungu kwa kunipa nafasi hii tena kwa kukutana na wewe. Mariam, katika kijiji chetu hichi kuna wanawake wengi sana, wengi sana, na wengi ni wazuri, lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Amini ninachokwambia mimi, hakuna mwanamke mzuri yoyote katika hichi kijiji anayekuzidi wewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana, una rangi nzuri, una umbo zuri, una tabia nzuri. Kila mwanaume alikuwa rijali, basi atatamani kuwa na wewe. Niseme tu, ndani ya moyo wangu nina kitu. Moyo wangu una siri nzito sana juu yako. Moyo wangu unaniambia kuwa wewe ndio mwanamke sahihi wa maisha yangu. Natamani tuoane, uwe mke wa maisha yangu. Unizalie watoto wazuri, wakuite mama na mimi uniite baba. Mariam, nakupenda sana.
Morris, nimekuelewa tena vizuri sana, ila naomba nikuombe jambo moja. Naomba unipe muda niweze kukaa chini na kufikiria, kwa sababu kujenga familia iliyo bora ni lazima utumie akili nyingi. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo naomba huo muda. Kukupa jibu hapo hapo sitaweza, kwa sababu kuitwa mama au kuita baba ni kitu kikubwa sana, huwezi tu kukurupuka. Na kujenga familia iliyo bora ni kitu kikubwa sana. Sawa,
Lakini Mariam, hii ni mara ya kwanza tunaonana. Mara ya kwanza nilikutana na wewe na ukaniambia nikupe muda, nikakupa muda. Sasa hivi tena unaniambia nikupe muda.
utanisamehe, acha mimi niende baadaye.
Mariam, nakupenda sana.
Kwa hiyo tuendelee kulia mpaka saa ngapi? Shangazi ameweka chakula mezani, anakuulizia wewe haupo. Mpaka unafaa shangazi ongea maneno mabaya. Anasema hawa tukupenda jinsi ya kupika chakula. Alafu kuhusu shangazi, ondoa wasiwasi. Maana alivyoniuliza kuhusu wewe kwa nini huji kula, mimi pia nimekutetea kama ulivyonitetea pindi alipokuwa anaumwa. Usimtie wasiwasi shangazi. Shangazi anapakua chakula anakula. Na wewe unahitajika uje kula. Sawa. Na mimi pia naenda kula. Kwa hiyo kama utesi njaa, chakula kipo mezani.
Na wewe mwacha hapa hapa. Kaa. Hapa ndo limekaa vizuri.
Nihitaji tu kukusaidia kuoshaosha jamani.
Unisaidie, tutamaliza leo hapa. Si tutakula saa 10.
Mimi hata sio mvivu. Kama jana nimeenda zangu kule shambani, nimelima lima we. Nimekuta mahindi pia yameanza kuchipua chipua, nikayapalilia.
Wewe tena uvivu umeupunguza siku hizi.
Alafu dada, kuna kitu naomba unishauri.
Kitu gani?
Unajua mimi nishakuwa mtu mzima. Nipo sasa katika ukijana. Naomba sana uwe unaishauri mambo mengi sana kutokana na kwamba unajua sisi vijana huwa tunapoteshwa na mambo madogo madogo tu. Jana katika pita pita zangu natoka shamba katika lile shamba jingine la pale la miogo, nikakutana na kijana mmoja. Huyo kijana nishawahi kukutana naye awali, lakini alinitongozaga jana pia akanitongoza. Aliponitongoza mimi nikamzungusha majibu. Kila siku nilikuwa namzungusha majibu. Lakini pia jana nikamwambia hebu nipe muda nikafikirie. Nikaona hata kwa sababu moyo wangu yani hujakubaliana nalo, lakini kimuonekano ni anavutia, ana kila sababu za kuwa na mimi. Lakini moyo wangu una sita sita.
Huyo kijana anaitwa nani?
Anaitwa Morris.
Mariam mdogo wangu. Morris huyu unamjua mimi au mwingine? Hivi hujui kama Morris anatoka na rafiki yangu Reshmi na wana mahusiano muda mrefu? Huna habari hiyo? Na sasa hivi wana ugomvi mfupi juzi tu hapo wanagombania amzalie mtoto. Na Reshmi hataki kuzaa naye kwa sababu bado hajamuoa. Yaani hapo kwa Morris sikushauri mdogo wangu. Labda utafute mwanaume mwingine. Morris mwanamke wake ni Reshmi. Kila mtu anafahamu hapa kijijini.
Samahani mke wangu. Leo nimeondoka na simu yako bila kukutaarifu. Najua utakuwa umeitafuta. Nimegundua vitu vingi sana kupitia hii simu. Vingine vinafurahisha, vingine vinasikitisha. Nilichogundua Sheila, unipendi. Haunipendi hata kidogo. Licha ya kufanya yote mazuri na kujitoa kwako, lakini bado unipendi. Unajua kwa nini nilitoka mjini nikaja kwa kijijini? Sababu nilihitaji mtu tulivu. Nilihitaji mtu tulivu katika moyo wangu na si vinginevyo. Lakini tazama, Unanipa machungu, unanipa maumivu ya moyo. Hebu niambie, kipi sijafanya kwako? Au mimi ni mjinga? Sijui mapenzi. Sikupendi. Sikulizishi. Kumbe ni nini sasa?
Basi, naomba unisamehe mume wangu. Ni kweli ulichokiona kwenye simu, na ndio maana nilipokuwaga naenda kumwangalia shangazi haikuwa kweli. Nabii, na ndio maana shangazi alipokuja hapa nimejisikia aibu kumwangalia shangazi na kuahidi haitajirudia tena.
Hebu niambie mimi nitaamini vipi sasa? Nitaamini vipi kama hutowasiliana tena huyo mtu?
Halo, halo Sabiti, nimegundua nilichokuwa namfanyia mume wangu sasa hii. Nimemkosea sana mume wangu. Naomba kuanzia leo mimi na wewe uhusiano basi. Naomba usinipigie simu wala usinitumie message, na namba yangu naomba uifute. Sitaki mawasiliano na wewe tena. Mume wangu, naomba unibadilishie namba ya simu. Sitaki tena kutumia namba hii.
Kubadilisha namba ya simu tu sio tatizo. Kama mtu anataka kuwasiliana naye, utasema naye tu hata iweje. Sikia, baki nayo hiyo hiyo. Hii ni utulivu. Utulivu mama, na si kingine. Nahitaji mapenzi ya dhati. Nahitaji na mimi niwe na thamani. Niwe kama mwanaume. Sikia. Usilie. Sawa. Nimesili, mbona nafuta machozi? Usilie tena. Inahitajika uende kwa shangazi. Ila sijisikie vibaya tena. Sawa. Natakuwa tumshukuru Mungu sana kwa kilichotokea. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Jifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, kwa masomo yake. Kungwi huyo.